Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, tukufu wa Islam, karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi chenu At-Taqwa katika kanaa yenu Fadhaia, chaneli yenu ipendayo ya TV Africa Swahili. Tunaelezea kuwa watukufu wa Islam, kwa nini sisi hatujivalishi vazi la uchaji Mungu? Kwa nini tuachwe nyuma watukufu wa Islam? Kwa nini tusijiandae na kuondoka ila hali sisi tumepewa zawadi ya uchaji Mungu? Inna khaira zadi taqwa, watukufu wa Islam. Tutaondoka hapa ndugu zangu katika dunia hii, basi tufanye nini? Tumcheni Allah, tubebe zawadi ya uchaji Mungu. Kwa hivyo la dara lilmar'i baada mauti yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu. Hii nyumba yako peponi ukijenga vizuri kwa taa na kumcha Allah, taba maskanuhu, maskani yako wewe kule itakuwa nzuri, mito, hurulain, matunda kila aina. Wa maa dhalika maa ziyada an-nadharu ila wajhi al-karim, an-nadharu ila Allah. Hakuna neema kubwa tukufu wa Islam kama tukiingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa watakaoingia peponi, wa waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Kama baada ya neema zote hizi, mito, asali, pombe isolewesha, mambo yote ndugu zangu haya mazuri ambayo tunayasikia, kubwa zaidi an-nadharu ila Allah, ni kumwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuamrisha sisi tumche yeye, Mwenyezi Mungu ambaye alituamrisha tu ittaqullah, ndio huyu leo tutamuona tukiingia peponi inshallah biidhnillah. Hakuna neema kama huyu Allah. Huyu ndio tukiabudu, naam, hiyo ndio ufanisi mkubwa ambao sisi tutakwenda pata tukufu wa Islam, kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anasemaje? Kumuona kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna zahma, hakuna kugongana gongana, oh nipushe shaangalia nitakuona. La, tutamuona Mwenyezi Mungu Mola wetu Azza wa Jalla kama vile mtu anavyoangalia mwezi. Hakuna tadakhum, hakuna pressure, hakuna wacha mimi niangalie, hebu mimi mfupi, mimi mrefu, mimi sijaona. La, utamuona live Mwenyezi Mungu ambaye anatuambia sisi tumche. Ndugu zangu Waislamu, takwa, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ambaye sisi tumche ametuandalia nini basi? A'adadtu li'ibadi as-salihina ma la aynun ra'at, nimeandalia waja wangu watukufu wachaji Mungu almuttaqun ma la aynun ra'at. Firdaus ambao Mwenyezi anatuandalia sisi hakuna jicho ambalo limeona, wala udhunun sami'at, wala hiyo pepo tukufu wa Islam sauti zake nzuri nzuri za vindege, za mito, za waterfalls, za kila kitu, hakuna ambayo sikio limesikia katika pepo. A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, wala hakuna mtu yoyote ambao amefikiria pepo ikoje, wala katika moyo wake umemwambia pepo ikoje. Ni neema. Akrimu ani, ndugu zangu wa Islam, tutapata nini hino? Kwa sababu ya takwa tukufu wa Islam. Ndio maana tunaizungumzia ili tumche Mwenyezi Mungu, si kumcha tu, bal haqqa tuqatihi, watukufu wa Islam. Kwa hivyo lazima sisi katika min taarifu takwa ambayo tumeelezea, al-khawfu min al-jalil wal-amalu bitanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-istidadu liyawmi ar-rahil. Kwa hivyo kuondoka lazima tujiandae watukufu wa Islam. Leo katika harusi zetu tukiweza mabanati wetu na mashababu wetu, Allah wape wake wema na wanaume wema, tujiandaa sisi. Tutachukua muda tawilatun, tutachukua muda mrefu, miezi, ashhur, tuandika kadi nzuri nzuri, zile invitation, zile card invitation tutatuma masafa miezi mitatu kabla, miezi minne ya tukufu wa Islam. Tuandae sisi kujiandaa na siku gani? Siku ya kumwozesha binti yako, siku ya kumwozesha kijana wako. Ni furaha, naam, tufurahi, lakini malasafi shadid, mbona sisi hii istidad Hatujiandae na kuondoka pia? Hatujiandae kuondoka katika huu ulimwengu na tukufu wa Islam. Tunavyojiandaa vile katika harusi, katika masherehe, naam, tufurahie, tufurahi vile vile. Basi hino istidad, huna uandalizi, hizi preparations pia vile vile tujiandae kwa kuna siku tutaondoka sisi. Madha adatta, madha adatta, umeandaa nini? Alibra si kufa tukufu wa Islam, sanamut la shakka ala dhalika, kullu man alaiha fani, kila aliyeko hapo atafanya nini? Ataondoka tukufu wa Islam. Lakini alibra madha ba'da almaut, umeandaa nini tukisema baada ya kufa? Je, umeandaa amali njema? Hal anta min almuttaqin, je wewe umekuwa katika wachaji Mungu watukufu wa Islam? Au hal anta min alghafilin iyadhan billah, je utaondoka duniani katika wachaji Mungu au katika lambo wameghafilika mpaka wakapata mauti akawafika tukufu wa Islam? Kwa hivyo al-amru bainana, al-umuru baina aidina, ni sisi tukufu wa Islam tuamue tutaka kumcha Allah vipi. Ndio maana tukachukua mada kama hii tueleweshana tukufu wa Islam, tumche Allah anavyotaka kuabudiwa, anavyotaka kuogopewa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni taarifa nzuri sana tukufu wa Islam, tulipenda tujikumbushe nayo kuwa attaqwa alkhawf min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyawmi rrahil. Hiyo ndiyo taarifu nzuri ambayo waulamaa walifanya nini, wametueleza. Ama katika taarifu nyingine bado tunaendelea katika mukaddima, tunaendelea kueleza maana ya takwa tukufu wa Islam. Attaqwa amefasiri mwanachuoni mkubwa rahimahullah huyu Al-Sheikh Al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz, Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema kueleza maana ya takwa. Anasema katika taarifu yake ya takwa, ili tufahamu sisi watukufu wa Islam maana ya takwa vilivyo. Anatuambia nini mwanachuoni kama huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, qaddasallahu ruhahu. Anasema attaqwa Allah ama taqwa Allah jalla wa ala subhanahu hiya ibadati, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bifi'li awamirillah, kufanya yale Mwenyezi Mungu aliyetuamrisha. Bifi'li awamirillah, kufanya yale Mwenyezi Mungu ametuamrisha, kadri istitaa. Ittaqullaha mastata'tum, mcheni Allah tukufu wa Islam kadri ya istitaa, kadri unavyoweza, usilazimishe. Kadri watu wanatofautiana katika uchaji Mungu wao. Kwa hivyo arif nafsak, jielewe nafsi yako utafikia wapi kumcha Mwenyezi Mungu, alafu umche Mwenyezi Mungu kadri unavyoweza wewe. Hivyo akasema bifi'li awamirillah, kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wa tarki nawahi, na kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu yangu Muislam, anatueleza maana ya takwa. Wa tark nawahihi an khawfin min Allah, kumcha Allah subhanahu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wa an raghbati fima indahu. Yani watukufu wa Islam, Sheikh Ibn Baz rahimahullah tueleza takwa, kumcha Allah ni kufanya amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake, na vile vile ma hadha fauka dhalik, na kuwa na raghba wewe ma inda Allah, uwe na hope wewe kwa Mwenyezi Mungu ana janna, basi Mwenyezi Mungu niingize peponi. Mwenyezi Mungu kuna neema mbalimbali huko peponi, basi nizipate ya Allah. Ndio mwenye Mtume sana anatuambia alayhi salatu wassalam, mnapoomba pepo tukufu wa Islam, basi ombeni Jannatul Firdaus, ndio a'la aljinan, ndio pepo ya juu kabisa, Jannatul Firdaus. Kwa hivyo sisi watukufu wa Islam tusisettle katika daraja za chini za pepo, la, tuombe Firdaus a'la, juu kabisa. Huko ndio kuna Mtume Muhammad, muttaqin, salihin. Tu basi tuwe miongoni mwao. Kama hatuwezi kuwa miongoni mwao, basi tujifananishe nao. Tashabbah, inna tashabbuha bilkirami falahu fa in lam yakun mithlahum. Basi kama huwezi kuwa kama wachaji wema, wachaji Mungu wema hawa, kuifanisha nao, inna tashabbuha bilkirami falahu, ukifanisha na waja wema ni ufanisi huo. Sasa utajifanisha na watu waovu, ndugu yangu Muislamu? Fanisha na wachaji Mungu, masahaba, maulama hawa, tutarajia wao ndio wachaji Mungu wetu. Nahsabuhum min al-atqiya, nahsabuhum min as-salihin, ili tuwe nao pamoja katika Jannah Firdaus na Mtume Muhammad na anbiya. An raghbati fima inda Allah, tutarajia siku Mwenyezi Mungu anavonavo tuwe na raghba kuvipata janna hizi, mito, pepo. Hiyo ni taarifa ya Ibn Baz rahimahullah. Wa an ta'dhimi hurmatillah, na yale yote Mwenyezi Mungu ameyatukuza pesa tuyatukuze, makatazo yake tuweke mbali nayo. Wa an makhafatu au an mahabbatu as-sadiq lahu, na wasi tumpende Mwenyezi Mungu mahaba ya kweli subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni taarifa nyingine tukufu wa Islamu ya maana ya takwa, kuwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nini? Kufanya amri zake, bifi'li awamiri wa tarki nawahi, makatazo tuwe mbali nayo, maamrisho tuwe karibu nayo, na vile vile tuna raghba sisi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia siku ya Kiyama. Yani unamcha Allah subhanahu wa ta'ala huku una hope, usikate tamaa. Usikate tamaa ndugu yangu. Kwa nini ukate tamaa ndugu yangu Muislamu? Allah Raufur Rahim. Kwa unakuwa muttaqin vizuri, unamcha Allah vizuri, alafu unakuwa na raghba kwa ambao anavyo watukufu wa Islam. Fanasalu Allah jalla wa ala an yaj'alana min almuttaqin khalisan lahu. Watukufu wa Islam, tumefikia mwisho wa fakara yetu, sehemu yetu kama hii, mpaka wakati mwingine. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala an-nabiy al-a'zami war-rasul al-akrami Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum wa ala husni mushahadatikum. Ila al-liqa. Assalamu alaykum wa rahmatullah.